Na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema hii kuweza kutoa ujumbe ambao ameweza kunipatia kuanzia hiyo siku ya tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2025 Jumatano alfajiri. Basi namshukuru mfalme pia baada ya kuingia ndani ya maombi hayo ya kuombea dunia. Mfalme Zumaridi alitujenga, na baada ya kutujenga mfalme nikaendelea sasa kuomba kutakasa dunia. Hapo hapo nikasikia tena sauti ya Mungu Baba kutoka ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi ikisema kwamba kusudi langu mimi Mungu nimewaijia hawa hawa ambao wanashupaza shingo zao na kujiweka wao si waelewa. Nimewaijia hawa hawa, na ndio maana mimi Mungu nimeandaa vitu vikubwa kwa habari ya kuwakunja. Usiwaone wanadamu wanang'ang'ana kwenye sehemu moja, lakini watabanduka katika hiyo sehemu bila kujua wamebandukaje. Kwamba ni sawa na kwamba imenyesha mvua kubwa katika eneo la vumbi, ambayo vumbi hiyo ni kama vile eneo la utelezi. Kwamba katika eneo la utelezi itakaponyesha mvua kubwa, si kwamba maji yote yanazama ndani ya ardhi, bali ardhi tu inaitelezeshwa pale, inatelezeshwa pale na kuonekana kwamba pameloa sana, lakini akipita mwanadamu lazima atoke na yale matope yanatie. Lakini ukiangalia chini kuna unga unga kama vile mvua haikunyesha, yani pakavu. Akaniambia kwamba ipo sasa, katika hilo eneo asipopita mtu kwamba mvua imenyesha kabisa kubwa, lakini inaonyesha kutelezesha kama imetengeneza simenti hivyo, lakini pia mtu akipita inabanduka hivi, na ikibanduka hivi chini panaonekana pakavu. Lakini pia akaniambia tena hivyo, si hivyo tu, lakini pia tazama hata kwa upande wa hapo kwamba kuna wakati katika ile eneo ikipiga jua kali sana panachanika, yani panachanika, na pakichanika panatokea ufa, lakini ndani ya ufa huo inaonekana kwamba ni kama ardhi inapumua. Ndivyo ilivyo sasa, ndivyo ilivyo. Akaniambia hivyo, ndivyo ilivyo. Kwani tazama, mimi Mungu hawa watu ninawatambua vyema na ninajua ni wapi na kwenda kuwakunjia mimi Mungu. Hata wanapokuwa wakiiona mvua yangu mimi Mungu imenyesha na kuonekana wameloa, lakini baada ya hapo wanaonekana wakavu kabisa, hawana chochote. Lakini si kwamba mvua haiwafikii, inawafikia na wanafikia hatua kabisa kwamba wanaloa kabisa na kuanza yani wanaloa kabisa na kuonyesha dalili za kwamba sasa kwamba tayari wamelainika. Lakini baada ya hapo tunakuonyesha tena ukavu kabisa, yani kwamba nikipita tu mimi Mungu na matendo yangu tayari wanainuka tena na kuonyesha kule chini vumbi. Lakini baada ya hapo akaniambia sasa hiyo wala haikupi, hiyo wala mimi Mungu hainisumbui kwa sababu nimekuja mimi mwenyewe, sijaja mimi kumbembeleza mwanadamu, sijaja mimi kumbembeleza mwanadamu, bali nimekuja mimi Mungu kumwekea ukweli mwanadamu. Nimekuja mimi Mungu kumwekea uwazi mwanadamu kwamba chagua wapi unaelekea. Sijaja kubembeleza mwanadamu, na wala huu ujio wangu mimi Mungu si kwamba nimekuja kwa kushawishiwa na dunia, wala si kwamba nimekuja kwa kushawishiwa na utakatifu wa mwanadamu, bali nimekuja kwa sauti ya mwanangu. Nimekuja kwa sauti ya Zumaridi, ndio iliyonileta hapa duniani mimi Mungu, wala sijaletwa na mwanadamu aina yote, na wala mimi Mungu sikuweza kuitazama dunia, na wala mimi Mungu sikuweza kusikia sauti katika uso wa dunia, sauti ya mtu yeyote yule. Sauti iliyonifanya mimi Mungu mpaka kuinua madhabahu yangu takatifu kuja nayo duniani ni sauti moja tu, na ndiyo sauti itakayokwenda kusikilizwa na dunia nzima. Kama akaniambia kwamba na ndio sauti itakayokwenda kusikilizwa na dunia nzima, maana ni sauti ambayo imepata kibali katika ufalme. Sauti zote dunia nzima, hakuna sauti iliyopata kibali katika ufalme wangu mimi Mungu nikaisikia na nikaijibu na nikashuka mimi Mungu kwa habari ya kazi. Hakuna sauti yoyote iliyoniita mimi Mungu dunia nzima nikaisikia na nikaja, zaidi ya sauti ya baba yangu Zumaridi. Hiyo ndio sauti iliyoniita mimi Mungu, ikaniita, ikanishawishi, ikanibembeleza, ikanitomasa mpaka nikaigeukia dunia tena na kuikumbuka dunia na uchafu wake wote iliyoufanya na uasi wake wote na anasa zote zilizofanyika katika uso wa dunia. Nilizila dunia mimi Mungu na kuiacha kabisa dunia ili nije niiteketeze, maana ni yangu mimi Mungu, naliiumba mimi Mungu. Hata ningeiteketeza hakuna gharama yoyote ambayo kwamba ningeonyesha kwamba kuna gharama au hasara, bali kwa sababu ni mimi mwenyewe niliyeiumba. Akasema kwamba kwa hiyo kupitia baba yangu Zumaridi na uchungu na huruma alionao juu ya dunia, huyo ndio amenifanya mimi Mungu kung'oa mamlaka yangu mbinguni na kushuka nayo duniani kwa habari ya kuijia dunia. Sasa kama nimeijia dunia mimi Mungu, ni nani mwenye kung'ang'ana?
Ni nani mwenye kung'ang'ana kushindana na mimi Mungu? Akawa anauliza hivyo, sasa nani mwenye kung'ang'ana kushindana na mimi Mungu? Sasa akaniambia kwamba, akasema kwamba ipo gharama kubwa iliyonitoa katika ufalme, na gharama hiyo kila mmoja atakwenda kuiona kwa macho ya damu na nyama. Kwa maana sauti iliyoninyanyua mimi Mungu na majeshi yangu nikashuka nayo katika uso wa dunia, kutoka katika ufalme ambapo nilifunga mbingu, yani niliifunga mbingu, dunia nikaitelekeza, dunia nikaiacha huku ukiwa, nikaifunga mbingu, na baada ya kuifunga mbingu nikatulia na watakatifu wangu mbinguni, wala sikuwaza tena dunia. Lakini baada ya mwanangu Zumaridi sasa kufika duniani na kuanza kunililia mimi Mungu na kuniita mimi Mungu, ndipo pale sasa nilipoisikia sauti. Na hii sauti sio kwamba imezuka, na hii sauti sio kwamba imezuka, ni sauti. Akasema kwamba sio kwamba imezuka, wala jina Zumaridi sio kwamba limezuka, na wala sio kwamba yani halitambuliki. Ni jina ambalo linatambulika mbingu nzima, na ni jina ambalo liliandaliwa, na sauti hii iliandaliwa kwa habari ya kuja kuililia dunia. Mimi Mungu sauti hii niliiandaa mimi Mungu tangu na tangu. Hata wewe unayepinga leo sauti hii ukujua niliiandaa lini mimi Mungu sauti hii. Hata wewe unayepingana na hii sauti hujui hata siri ya hii sauti. Unayepingana na jina hili hujui hata siri ya jina hili limetokana na nini. Hata unayepingana na hili jina na sauti hii hujui hata, akisema kwamba hujui hata mamlaka nimemkabizije, hujui hata nimemtawazaje kuja kuililia dunia, hutambui. Alafu unasimama na kupingana na sauti hii. Angalieni sana wanadamu katika uso wa dunia, msije mkaangamia. Wanadamu angalieni sana, wanadamu angalieni sana, msije mkateketea kwa kukosa maarifa. Mtaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini usikae na kunihoji mimi roho niliyemwagiza? Mimi ndiye niliyemwagiza, mimi ndiye niliyemwagiza. Kwani mimi Mungu sikufurahishwa na uchafu uliokuwepo duniani, na sikuona mwanadamu mwenye kuweza kuzungumza na mimi Mungu ama kuniita mimi Mungu nikaitika, kwa jinsi dunia ilivyokuwa imechafuka. Kwa jinsi dunia ilivyokuwa imechafuka, dunia ilichafuka, dunia ilinajisika, dunia ilipigwa giza, na dunia haikuonekana tena. Giza lilitanda katika uso wa dunia baada ya mtumishi wangu Kristo kuondoka na wanafunzi wake. Dunia ikafunikwa, dunia ikagubikwa na giza, hakukuwa na chochote tena wala cha kuangazia. Lakini kwa sababu mimi Mungu sauti niliiandaa na nilijua itakuja kulifunga agano, itakuja kuifunga dunia, na ndio sasa umefika wakati wa kuishusha wa kuishusha mbingu kwa habari ya kwenda kuitangaza sauti hii, maana imenililia tangu na tangu, imenililia karne na karne, ili niweze kuifungua ikatende kazi duniani, na mimi Mungu nimeiachilia. Lakini pia wanadamu mnashindana na mimi Mungu. Angalieni msije mkaangamia kwa kukosa maarifa. Mtaangamia kwa kukosa maarifa. Akasema kwamba mtaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kung'ang'ana vitu vilivyopita, kwa kung'ang'ania utawala ambao umekwisha kupita. Akasema kwamba tangu akanasema sasa kwamba tazama wanadamu duniani jinsi ambavyo wameisimika jina la Kristo na kulisimika ndani ya fahamu zao. Tangu mmemuita Kristo, nani ameitika? Akasema kwamba je, Kristo ndio aliyewatuma? Kwa nini mmesimama kuitetea Kristo? Kwani Kristo ndio aliyewatuma? Na Kristo alitumwa na nani? Kwa nini msinitambue mimi Mungu? Kwa nini msinitambue mimi Mungu? Na kama Kristo alikuwa ni mtumishi wangu mimi Mungu, na leo nimekuja mimi Mungu niliyemwagiza Kristo, halafu mnanipinga. Angalieni wanadamu, angalieni wanadamu, msije mkaangamia kwa kukosa maarifa, na mkanifanya ghadhabu yangu mimi Mungu ikawalamba, ghadhabu yangu mimi Mungu ikawaangamiza. Basi hapo hapo akawa amesema kwamba huruma yangu mimi Mungu, huruma yangu mimi Mungu imefanya niigeukie dunia, imefanya niigeukie dunia kupitia sauti ya mwanangu. Lakini leo dunia tazama inavyoshupaza shingo, lakini hakuna shingo ngumu kwangu mimi Mungu, shingo zote huvunjika. Nitazivunja shingo zenu, nitazivunja shingo zenu. Lakini wakati akiwa anazungumza hivyo Mungu Baba, sasa nikaanza sasa tena, baada ya kusikia maneno haya nikapata faraja na kusema Kumbe tena nisingeuza tu, ningeendelea kuomba. Tunaye Mungu wa kweli. Basi wakati naendelea sasa kuomba, nikaendelea sasa kuomba na kusema, Baba, waonyeshe kabisa kuwa wewe ni Mungu, yani waonyeshe. Hapo tunatakasa dunia, lakini mimi nilikuwa tunadili na huyo mchungaji huyo. Baada sasa ya hapo tumetakasa hivyo dunia na dili naye, baadaye nikasikia tena sauti ikisema kwamba ni jambo lipi msilolijua kwangu mimi Mungu? Ni jambo lipi msilolijua kwangu mimi Mungu? Hakuna jambo nilifanyalo mimi Mungu duniani na dunia ikanyamaza kimya. Kila hatua niifanyayo mimi Mungu lazima ishara ionekane kwamba ni utukufu mwingine umeingia. Mimi si shetani, mimi si shetani, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Na mimi ni Mungu wa matendo, na mimi ni Mungu wa ishara. Lazima ishara ionekane, lazima ishara ionekane. Na kabla ya haya akasema kwamba nimeushusha mwanga. Kwa nini isionekane ishara ya mtikisiko duniani? Kwa nini dunia isitikisike tena? Dunia nimeushusha mwanga, nimeushusha mwanga. Nimeushusha mwanga ili nimeushusha mwanga, nimeishusha roho yangu mimi Mungu ambao kuikamilisha agano, nimeishusha madhabahu yangu. Kwa hiyo kupitia kuishusha madhabahu yangu na kuushusha mwanga na kumshusha Zumaridi wa mbinguni, ulitegemea kwamba dunia itulie tu. Lazima ishara ionekane, lazima ishara ionekane, lazima dunia itikisike tena. Basi akamniambia hapo ni mtikisiko wa kazi niliyoifanya mimi Mungu. Ndio maana dunia imeshtuka tena na kuzungumza. Si kwamba wamezungumza kwa sababu ya kupenda, wamezungumza kwa sababu ya tukio nililolifanya, maana limewashtua tena. Na hao hao katika ulimwengu wa roho wanatambua kila kitu. Na mimi Mungu ninapofanya jambo lolote ama ninapopiga hatua yoyote ya maendeleo, lazima ishara ionekane. Hiyo ni ishara yangu mimi Mungu, na kuwatambulisha kwamba kweli madhabahu imeshuka, madhabahu ya kweli imeshuka na wameinuka tena wenye madhabahu za giza. Kweli mwanga umeshuka, umewachoma tena ambao wako gizani, umewachoma. Na hivyo sasa badala ya nyinyi, akanisema sasa, badala sasa ya nyinyi mfurahi na kusema kwamba kweli vitu vimeshuka na kuonekana mpaka watu wametikisika tena kuzungumza, ni jambo lipi nilishalifanya mimi Mungu katika uso wa dunia wakanyamaza kimya? Lazima ishara itokee, lazima ishara itokee. Hata hiyo ni ishara ya ujio wangu mimi Mungu, hata hiyo ni ishara ya ujio wa madhabahu yangu mimi Mungu, hata hiyo ni ishara ya mwanga wangu kuja duniani, maana mwanga umewachoma waliokuwa gizani na kuangaza tena na kuinuka. Mwanga umewachoma, mwanga umewachoma, na ndio maana unaona wanabweka tena, lakini ubwekaji wao hauna mwendelezo. Akasema hivyo, yani hauna, yani wanaongea na kulalamika na kupaza sauti zao, lakini sauti zao hazifiki sehemu yoyote. Nimezilock in hapo hapo. Nikaona sasa, yani aliposema kwamba hazifiki sehemu yoyote, mimi Mungu nimezifungia, maana sio wakati wa sauti hizo tena, yani sio wakati tena wao kutembea, yani sio wakati wao tena, huu ni wakati wa Mungu. Ndio akaniambia kwamba tazama uone jinsi gani kwamba ninavyokuambia sauti zao hazifiki. Hiyo ni ishara yangu mimi Mungu tu kutambulisha vitu vilivyokuja tayari tena vitu nilivyoshusha mimi Mungu tayari tena vimeitikisa dunia. Tazama uone sasa. Nikaona yani kila mmoja amewekewa ni kama, yani amewekewa hivi, yani kuanzia kwa wachungaji amewekewa ni kama vile vitu, yani kama mtu aliyevaa barakoa, yani kama mtu aliyevaa barakoa kwenye mdomo hivi. Mtu aliyevaa barakoa akiongea neno lake kwa mtu aliyeko kula hawezi akamsikia mpaka aifanye hivi barakoa. Nikaambiwa hivi, hebu tazama jinsi nilivyowawekea sasa mimi Mungu. Sauti hizi zinakwenda wapi? Sauti hizi haziendi popote, zinazungukia kwao kama wao, kwa sababu sio wakati wao, ni wakati wangu mimi Mungu. Nikaanza kuwaona sasa kweli wamefungwa hayo. Lakini sasa cha ajabu, mtu aking'ang'ana kabisa kuongea linarefuka hivi, inakuwa kama pulizio, yani linajaa, yani linajaa, linajaa, yani kwa hiyo kama yani yale maneno yani hayatoki kwenda sehemu yoyote. Kwanza nikaambiwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo, wanahangaika, wanahangaika, lakini mimi Mungu sichafuki tena kwa wakati huu, sichafuki tena kwa wakati huu mimi Mungu, wala si yani sihitaji kuona chochote mbele yangu. Ni wakati wangu, ni wakati wangu, na ni mwaka wangu wa matendo, na ni mwaka wangu wa matendo. Kwa hiyo lazima waongee, kwa sababu lazima waongee, lazima waongee. Hapo ndipo kitakwenda kujulikana kati yao na mimi Mungu ni nani anampinga Mungu wa kweli, ni nani anampinga Mungu wa kweli. Basi hapo hapo sasa, wakati nasikia hiyo sauti na penye tena nikapata amani, nikaanza kuwaona sasa. Wakati huo tupo sasa kwenye kuombea wachungaji, kuanza kuona sasa wanapitishwa wakiwa na hayo wamefungiwa hayo, yani yamefungwa kwenye midomo yao, lakini jinsi walivyokuwa wamefungwa, yani paka huku, yani sasa limefunika hivi, yamefunika hivi paka pua hivi. Yani anajaa, anavimba ndani kwa ndani, yani anapumua, yani maana Pumzi haitoki sasa, amevimba, yani amevimba. Akambia tazama sasa jinsi wanavyojaa kwa sababu yangu mimi Mungu, na mimi Mungu nimetulia tu na watazama, yani hata wakitaka kuongea tazama maneno yao yanafika wapi. Nikaanza sasa kusikilizia, yani nikana muona mwingine yupo kwa, lakini kana msikilizia kwamba nitasikia nini anakiongea katika ulimwengu wa roho, sikuweza kusikia, yani sikuweza kusikia. Ndio akasema ndivyo ilivyo, maana mimi Mungu nipo katika kusafisha katika ulimwengu wa roho, ninasafisha dunia katika ulimwengu wa roho, ninasafisha roho za wanadamu, ninazisafisha na kuzifungua roho za wanadamu. Sitoruhusu kitu chochote katika ulimwengu wa roho kifike na kujeruhi tena roho ya mwanadamu, sitokiruhusu. Kwa hiyo haya yote wazungumzao yanaishia kwao, yanaishia kwao. Mimi Mungu nipo kwenye hatua kubwa, mimi Mungu nipo kwenye hatua kubwa ya kusafisha dunia katika ulimwengu wa roho, na kupitia hivyo sasa ndipo mtakapotambua kwamba dunia nimeisafisha na roho nimezitakasa, hakuna roho chafu ambayo kwamba haitonielewa mimi Mungu nitakapofika wakati wangu wa kutenda. Hakuna ambaye hatonielewa kwa sababu roho zitakuwa yani nimeshazifungua kuzitoa katika maagano na makafara ambayo walikuwa wamewafunga. Kwani wanadamu walifungwa katika maagano mengi na makafara mengi, wanadamu walibebeshwa maagano tofauti na maagano ya koo zao, wakaja kubebeshwa maagano tena ya dini walizozipokea. Tazama maagano walivyokuwa wamebebeshwa, tazama makafara walivyomwagiwa. Wengine wamemwagiwa makafara ya wanadamu, wengine wamemwagiwa makafara ya wanyama, wengine wamemwagiwa kabisa, wametolewa wao wenyewe kafara katika mitandao ya Freemason. Mchungaji ili aweze kujulikana analitoa kanisa lake kafara, ni kanisa lote linatolewa kafara. Basi hapa hapo nikawa nimeona sasa, nikaendelea sasa kuona jinsi gani Mungu alivyokuwa akiwatoa sasa huko wanadamu, yani akiwatoa huko kwa sababu hawana hatia, yani wenyewe wameshikishwa tu lakini hawana hatia. Nikaanza kuona sasa Mungu Baba alivyokuwa akiwatoa katika ulimwengu wa roho, lakini akiwa katika umbo la Mfalme Zumaridi, akiwa anawatoa, akiwa anawatoa, anawatoa katika vifungo ambavyo wamefungwa kwa miaka mingi na wachungaji, vifungo ambavyo wamefungwa vya miaka na miaka, mavifungo ya maandiko, mavifungo ya kuaminishwa utapeli, kuaminishwa mamiujiza ya uongo. Hivyo hayo yote yalifanyika kwa mavifungo kwao na kujikuta hawana, yani hawana sasa yani uhuru wa maisha au uhuru wa kuishi duniani, mwanadamu anakuwa hana kwa sababu ya hayo mavifungo. Nikaanza kuona sasa jinsi gani ambavyo walikuwa kwa wakitolewa, wakitolewa, wakitolewa katika ulimwengu wa roho, wanatolewa, lakini wakitolewa wanafunguliwa, wakitolewa hivi wanafunguliwa vile vitanzi ambavyo walikuwa wamefungwa na wachungaji, yani hivyo. Nikaanza kuona sasa jinsi gani walivyokuwa wakitolewa. Lakini wakati naendelea kuona sasa, yani dunia yote sasa naona wanatolewa, watu wanatolewa, yani kama vile walikuwa mateka sijui aina gani, wanatolewa katika umateka huo, sasa wanafunguliwa na kuwa huru, wanatolewa. Lakini Mungu Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hiyo ndio kazi ninaendelea nayo katika uso wa dunia. Mimi Mungu nawafungua wanadamu, nawafungua kuwatoa kwenye umateka. Hakuna mwanadamu atakayekumbuka tena yale ambayo aliweza kuambiwa. Hapo nikaanza kuona wakiwa wanafunguliwa wakitolewa hivi, lile jengo linabomolewa, lakini likibomolewa hivi ilikuwa linalipuka moto, yani linapulizwa tu pumzi moja hivi linalipuka moto, na likilipuka moto hivyo nikawa naona sasa hawa wanafungwa minyororo, yani wale viongozi ambao walikuwa wamewaweka mateka wale wanafungwa minyororo, wanafungwa minyororo, wanaendelea kuburuzwa, yani wanaendelea kuvutwa kwenda kila sehemu, yani mpaka lilipokamilika zoezi la kuwatoa umateka wanadamu katika ulimwengu wa roho. Basi baada ya hapo sasa nikaanza kuona sasa wao jinsi walivyokuwa wamefungwa sasa, yani wale wanafunguliwa na kuwa huru, kondoo wale ambao walifungwa kwa muda mrefu, yani bila malisho, wanazidi kukondeana, kondoo wanazidi kukondeana, kondoo wanazidi kusinyaa, yani hawaeleweki kondoo, yani wakawa wanafunguliwa wanakuwa na uhuru wa kwenda kutafuta malisho. Sasa huku naona wanafungwa sasa, wale wachungaji wanafungwa, wanafungwa, yani huko wanasogea, wanaendelea kufungwa. Basi nikafika sasa sehemu tena nikamuona sasa huyu mchungaji, lakini nilivyomuona hapo hapo nikaona na yeye akiwa amefanyaje, amefungwa kwenye huo mnyororo, lakini wale watu wakafunguliwa. Hasa walivyokuwa wanafunguliwa, nikaona watu wanatoka kama misukule wengine, yani wakawa wanatoka ndani ya lile kanisa, lakini wako uchi wa mnyama wengine, yani hivi wako yani skeleton kabisa, lakini na wenyewe wako katika miongoni mwa watu baada ya kufunguliwa kutoka, wenyewe wakawa wanatoka. Akaniambia Mfalme Zumaridi akaniambia, hebu tazama sasa watu walivyokuwa wamewekwa mateka. Tazama watu wengine walivyokuwa wametolewa kafara juu ya kanisa. Yaani kanisa lilitoa kafara yeye mwenyewe kwa habari ya kuimarisha nguvu yake, na hakuona ajabu wala hakuona, yani hakuona ajabu wala hakuona chochote kibaya kutoa kanisa lake kafara. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni binti, haijalishi ni nani, walitolewa kafara. Nikaanza kuona sana wenyewe wanakombolewa, yani wanakombolewa, lakini sasa nikaa nashangaa cha ajabu, mbona hii ni misukule kama misukule, haina nyama, haina nini, ni maskeleton.
Mbona wanatoka? Lakini wakawa wanatoka katika hiyo hiyo madhabahu ya nani? Kwenye ile kanisa lake. Na hao wengine sasa wale ambao sasa wakawa wanakimbia, ni kama vile walikuwa wamesubiria hiyo hali kwa muda mrefu, wakaanza kukimbia, yani watu wanakimbia ovyo tu, yani wanakimbia ovyo kama vile kutoka. Sasa nikawa naona wale sasa, nikashuhudia Mfalme Zumaridi jinsi ambavyo ile misukule alivyoitamkia, alivyotamka hivi ile misukule ikawa kama vile imegandishwa na nguvu. Basi ilivyogandishwa na nguvu, nikaona Mfalme Zumaridi akiitenganisha roho, yani mili na roho, akatoka pale roho akazipeleka katika ufalme. Lakini wakati anatenganisha akasema kwamba siku ya leo nimelimaliza agano lililomfanya huyu kukimbiliwa na watu kutoka sehemu mbalimbali. Nimelimaliza. Tazama watu jinsi alivyokuwa amewaweka mateka, amewachukua. Kumbe watu tunaona wanakufa, tumeona labda wamekufa wanaenda kuzikwa, kumbe hawaziki, watu wanaishia ndani ya kanisa lake kuzidi kuoza, na wanavooza ndio ile ndio nguvu yake yeye. Watu wanavyobomonyoka manyama hivyo nini, ndio nguvu yake yeye. Kwa hiyo mfalme akasema kwamba leo nimemaliza kwa huyu, nimemaliza na nimemuamlia mpaka mwaka wa kwenda kujitukuza mimi Mungu atakuwa hasikiki tena. Yani atakuwa hasikiki tena, maana mimi Mungu niko na yeye tu kama wengine ambavyo nilivyowamaliza. Alipomaliza kusema hivyo sasa nikawa nimetoka tena, nikamwona amefungwa, amepigwa minyororo na yeye, tukaondoka naye. Kisha wakati tunaendelea kuondoka hivyo, tukaendelea sasa kukusanya mpaka kwenye makanisa, tunawafungulia watu, tunawafungulia kila sehemu, tunawafungulia wanatoka, tukiwafungulia hivi wanatoka hivi, wale wanateka wale waliokuwa wamewaweka mateka ambao viongozi wao ndio wanachukuliwa na Mungu Baba, wanafungwa hivyo hivyo mpaka kwamba mtu mpaka tulivyoweza kulimaliza dunia nzima kuizungukia sasa kuwakusanya. Basi baada ya kumaliza hivyo sasa Mungu Baba akasema ndani ya Mfalme Zumaridi akasema kwamba watu wangu mmewafanya kuwa mateka, watu wangu mmewapotezea uhuru wangu mimi Mungu, mmeipoteza amani yangu mimi Mungu, mmegeuka kuwa wachawi mmegeuka kuwa wachawi wakubwa wa kuziroga roho zangu na kujikuta zinapoteza uelekeo. Roho zangu mlizitengenezea mbingu, mmegeuka kuwa shetani na nyinyi kama shetani alivyonigeuka katika ufalme kutaka kuwateka malaika wangu, kutaka kuwateka malaika wangu, na nyinyi mmegeuka kuwa shetani kuteka roho zangu ambazo nimezigharamikia mimi Mungu. Kati yenu nyinyi wote niliowafunga minyororo hii, ni nani ataniambia roho hizo alikuwa anazipeleka wapi? Na ni nani ana uwezo wa kuniambia kwamba kuna gharama ipi amegharamika juu ya hizi roho? Ni nani ambaye amesimama hata kwamba kweli ulikuwa na uchungu wa watu walivyokuwa wamefungwa, ukasimama hata kuwatolea sadaka ya kuwafungua katika malaana waliofungwa? Hebu tazama, mmewakalisha wanadamu na laana za mababu zao, mmewakalisha na malaana ya mamizimu, mengine mmekalisha mizimu imetulia humu. Lakini je, ni kipi mlikileta duniani kuwafungua wanadamu? Kwa nini hakuna hata mmoja mrefu zaidi ya kuendelea kuwafunga? Ni nani anaweza akasimama na kujitetea ili mimi Mungu niweze kumsamehe? Lakini katika ile jopo la wachungaji sikuweza kuona ambaye alisimama kujitetea, sikuweza kuona. Yaani sikuweza kuona ambaye alisimama na kujitetea zaidi ya kulia na kusema hatukujua, yani hatukutambua kama tulikuwa tunawapoteza, tunaomba kusamehewa, tunaomba kusamehewa. Lakini sasa wakati huo Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi akawa hawasikilizi kabisa, yani akawasikiliza akasema kwamba kama jinsi ambavyo nyinyi hamkuisikia sauti yangu mimi Mungu, nami Mungu siwezi kusikia sauti yenu. Nami Mungu sisikii sauti ya mtu hata mmoja. Kama jinsi nyinyi ambavyo hamkusikia sauti zangu, hata mimi Mungu sisikii sauti zenu. Nimewaita mara ngapi nyinyi? Nimewaita mara ngapi nyinyi? Nimewafundisha, nimewafunulia uungu wangu mara ngapi nyinyi? Lakini bado mlizihaki na kutukana, bado mling'ang'ania roho zangu. Kwa nini hakuna hata mmoja ambaye kweli alikuwa na uhakika kwamba sijui ninawapeleka wapi watu hawa? Kama jinsi mnavyotaka kwamba hatukujua kama tulikuwa tunawapoteza. Je, kwa nini hakuna hata mmoja ambaye alijitoa kujisalimisha kabla ya haya kufika? Kwa nini hakuna hata mmoja aliyesimama kujisalimisha kabla ya haya kufika? Kila mmoja alisimama na kutetea tu alichokibeba. Kila mmoja alisimama na kutetea, na wakati unajua kabisa kwamba ninachokitetea ni mizimu ya babu yangu, ninachokitetea ni mizimu ya Freemason niliyoibeba kwa habari ya hawa watu kuwaongoza bila hiyo nguvu au bila kutoa kafara kule na nyota yako ikang'aa. Kwa nini watu wanawakimbia kama kweli una roho wa Mungu? Kama kweli una roho wa Mungu, bila kutoa kafara na kupewa nyota kule, bado hujafungua kanisa. Kwa hiyo hao ndio mmewafanya kuwa Mungu wenu, hao ndio mmewafanya kuwa Mungu wenu wa kuwapa kibali. Hiyo kwa hiyo wanadamu wanapokufa mnawapeleka huko sasa. Hiyo ndio mbingu, hiyo ndio mbingu mmegeuza kwa mbingu. Yaani sasa hapo nikaona yani kama vile ghadhabu ya Mungu inazidi kupanda sasa baada yani wale wachungaji wakati wanahojiwa hivyo, lakini sasa katika kuhojiwa kwao hakuna aliyesimama na kujitetea zaidi ya kulia tu. Basi hapo hapo sasa Mungu Baba akasema kwamba sitosikia sauti ya kilio hata yani sitosikia sauti ya kilio hata ya mtu mmoja. Sitosikia sauti yoyote ikiniomba msamaha, sitosikia msamaha wa mtu yoyote yule. Sauti nitakayoisikia na kuwafungulia na kuwaachilia ni moja tu, mlioizihaki na kuidharau na kuihukumu kwa jinsi mnavyojua. Mmenihukumu sana mimi Mungu. Mmenihukumu sana mimi Mungu nikiwa ndani ya mwili wangu. Nikiwa ndani ya mwili wangu mmenihukumu sana kwamba nitahukumiwa vibaya. Sasa imefika zamu yenu ya kuhukumiwa. Imefika zamu yenu ya kuwahukumu mimi Mungu. Wakati wa kuwahukumu ndio huu sasa. Mlinihukumu mimi Mungu hata kutambua kwamba mna roho wa Mungu hakuwatambulisha mimi ni nani, hakuwepo. Hakuwepo. Na sasa ndiye mtumikia, kwa nini hakuwatambulisha kwa mimi ni nani ili mkarudi mkashuka na kutubia ili mimi Mungu nikawatoa katika hivyo vifungo? Kwa nini hamkugeuka? Je, kweli mlimtumikia mimi Mungu? Basi hapa hapo nikaanza kuona wanazidi kukazwa. Yaani kadri Mungu Baba alivyokuwa akiongea ndio anavyozidi kuwakaza kwenye maneno, anazidi kuwafunga. Akasema sauti nitakayoisikia ni moja tu ya baba yangu Zumaridi, hapo ndipo nitawafungua. Hapo ndipo nitawacha huru. Bila kuisikia sauti hiyo ikiwaombea rehema, ikiwaombea msamaha, nyinyi ni wa motoni, nyinyi ni wa motoni, maana mmeichafua dunia, mmeshirikiana na shetani kuiangamiza dunia yangu mimi Mungu. Sasa geukeni, geukeni, geukeni. Lakini sasa wakati huo wanazidi kufungwa tu, yani wanazidi kufungwa na kutengeneza kama vile likichuguu hivi, yani wanazidi kugandamiana tu kama likichuguu. Basi baada ya hapo sasa nikawa nimetoka katika hilo eneo. Basi baada ya kutoka katika hilo eneo sasa nasikia tena sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba hakuna mwanadamu mwenye kunishinda mimi Mungu, hata ukiwa mwamba kiasi gani, hata ukiwa mkubwa kiasi gani, hata ukiwa unajulikana kiasi gani katika nchi mbalimbali, mimi Mungu sishindwi na mtu yoyote yule. Umaarufu wa mwili haunishindi mimi Mungu, nitakukunja kunja kama jinsi ambavyo ninavyowakunja. Walijiweka kwamba wamefika, walijiweka kwamba hakuna mwenye kuangusha, walijiweka kwamba ndio waliomiliki na kutawala mapesa, mabilioni ya mapesa, majengo na nini, lakini kwangu mimi Mungu ni wachache sana, na ni wachache sana, na ni wachache sana. Hakuna maarufu mbele zangu mimi Mungu, maana hakuna mwenye kibali changu mimi Mungu, hakuna mwenye kibali changu mimi Mungu. Nyinyi nyote naombeni vibali vya utendaji wenu wa kazi. Naomba kibali, naomba kibali. Lakini hakuna aliyenyoosha kibali cha kutoa kibali. Hakuwepo hata mmoja. Sasa wakati naona hivyo nikasema, angalia sasa kweli kumbe shetani ni shetani tu. Mimi sasa nikawa nasema hivyo, kumbe shetani kweli ni shetani tu, hata kibali hawana. Angalia walivyokuwa na jinadi, sasa mbona wameshindwa kuvitoa? Yani kana yani mimi sasa hapo nasherehekea ni jinsi ambavyo walivyokuwa wakihojiwa. Basi baada ya hapo wakati sasa wametoka katika hilo eneo, tukaingia sasa kwenye upande wa kuombea serikali. Wakati tumeingia katika eneo la kuombea serikali, kaa tunapambana sasa, lakini katika kupambana kwa tunavunja na basi baada ya hapo sasa tukawa tena nimetoka katika hiyo eneo. Nikaendelea sasa kuomba kumsihi Mfalme Zumaridi aweze kusimama kabisa katika huu mwaka, aweze kuonekana kabisa tena atende. Lakini kila nilipokuwa nikimwomba Mfalme Zumaridi, Baba onekana, onekana kabisa ndani ya huu mwaka, usiuache mwaka ukapita, usiuache mwaka ukapita. Wakati naendelea kuomba hivyo, ninaona sasa, yani kila nikisema Baba onekana, dhihirisha, yani dhihirisha yote ambayo Mungu umeandaa ndani ya huu mwaka, ninaona tu Mungu anafanya wa, unarudia tena. Nasema tena Baba dhihirisha, dhihirisha, naona tu Mungu anafanya wa, hivyo tu. Yani kila nilipokuwa nikiomba mimi naona tu Mungu anafanya wa, kisha unatulia tena. Naomba tena Baba dhihirisha, dhihirisha ndani ya huu mwaka tukuone kabisa, nafanya tu wa. Hivyo hata nilipofika kuombea watumishi wa Mungu, yani hata nilipofika kuombea watumishi wa Mungu wa mjengoni, Mungu kwamba awafunue muda wao ndio huu na ni mwaka wao huu wa kuonekana. Nikaanza kuona tu kila nikiomba Baba funua watu wako, naona tu mwanga tena unawaka, yani tu unawaka hivi wa, linasambaa. Nikisambaa mwanga hivi linajifunga tena. Nikiongea kila, yani sasa sikuelewa maana ya ishara hiyo iliyokuwa inaendelea mpaka tunamaliza maombi, yani mpaka maombi tunamaliza, kila nikidai tu hivi na mwanga wa hivyo, kisha unajifunga tena. Sema tu Baba, dhihirisha ndani ya huu mwaka, usiwache ukapita, maana ni mwaka wako ulio utabiri na ulio utabiri na kuahidi kwamba ni mwaka wako wa matendo, na umeshusha madhabahu yako kwa habari ya matendo. Nikiomba tu hivyo naona tu Mungu unafanya wa, Tena hivyo hivyo mpaka naenda kumaliza. Sasa sikuelewa hiyo ishara kwamba ilikuwa inamaanisha nini au ilikuwa inanitambulisha nini, kwa sababu kila nikiomba tu mwanga tu unaonekana, sikuona kingine wala kusikia chochote, mpaka pale mwisho tukawa tumefunga.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.